Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
E bwana, unayakumbuka yale masaa 48 ambayo alipewa Steve Nyerere kipindi kile alivyoteuliwa kuwa msemaji wa kiwanda cha muziki hapa nchini Tanzania, na ambapo baadhi ya wasanii walikataa kwamba mtu huyo hafai kuwasemea. Na ikumbuke kwamba Steve Nyerere ni mtu ambaye anajishughulisha na shughuli ya sanaa, lakini vile vile ni moja kati ya watu ambaye anajishughulisha na shughuli za kiserikali. Kwa hiyo wasanii walienda fronti na kupinga vikali sana vitu vile, lakini moja kati ya watu ambao walipinga vikali ni alikuwa Mwana FA, ambapo alimpa masaa 48 kwamba aje na majibu kamili, lakini ikiwezekana ajitengue katika ajiuzuru katika nafasi hiyo ambayo ilipewa, ambapo kupitia tukio hilo likamleta Steve Nyerere na kufanya place ambayo aliyapinga yale masaa 48 na kusema kwamba Mwana FA yeye ni nani, ana nguvu gani ya kumwambia yeye Steve Nyerere mpaka ajiuzuru, yani ampe masaa 48 akiwa kama nani. Ni vitu vingi ambavyo aliongea Steve Nyerere, umeona bwana. Na ikumbukwe siku ya jana moja kati ya watu ambao waliteuliwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alikuwa ni Mwana FA, ambaye huyu ni mbunge wa kule Muheza na ni mwanamuziki pia, ni naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Hivyo basi kupitia uteuzi huo wasanii wengi wamepongeza, ikiwemo Diamondplatnumz, ikiwemo Harmonize na wengine wengi ambao walipata wasaa wa kupongeza. Lakini Baba Levo amepongeza kwa staili yake na kuandika hivi kwa ukurasa wake wa Instagram. Na kukumbusha tu, Mwana FA ni waziri, so ukiulizwa maswali na waandishi epuka sana kumuongelea vibaya, lazima tuwaheshimu mawaziri wetu, nidhamu ishike nafasi yake. Baba Levo amempa hilo onyo Steve Nyerere kwa kufuatia tukirokoo kile ambacho alikiongelea kipindi kile ambacho Steve Nyerere alimpasha vikali sana Mwana FA baada ya kumwambia nampa masaa 48 ajiuzuru katika nafasi hiyo. Lakini Steve Nyerere naye hakuwa nyuma kujibu tena mashambulizi hayo. Aliandika hivi: sawa baba mdogo, ila kumbuka tu kwenye nyumba hii na mimi nilinunua simenti kupata wapangaji imara. Umeona, niseme asante kwa kunielewa, tukutane site baba mdogo. Na amemwambia kwamba Baba Levo kwamba amemuita baba mdogo, umeona, kwamba akumbuke kwenye nyumba, akiwa anamaanisha nchi au serikali, naye alinunua simenti, akiwa na maana ni moja kati wenye mchango katika serikali hii. Umeona, ndio maana kaandika mimi ni moja kati ya watu ambao nilinunua simenti kupata wapangaji imara. So ni hayo tu kupitia Lokoma Trend. Mimi ni Skylar Mlaki, until next time. Na shout out kwa Mwana FA ambaye sasa ni naibu waziri ambaye anashikilia nyadhifa ya utamaduni, sanaa na michezo. Until next time, bye bye.
Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo.